Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Kama kawaida, ni sauti yako ya ndugu yako kumrazi Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Robert naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambaye tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshaitoa kwetu sisi, nami kama kawaida naileta katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kwa siku ya leo, kama gisi mnavyoona tema za mada ya siku ya leo, tutaongelea historia ya mtu mmoja ambaye ni historia hadi wakati huu inaendelea kuenea katika dunia mzima. Tutaongelea Gideoni ndani ya Biblia za kisasa ambaye alitembelewa na mgeni hodari gisi wanavyosema, lakini sisi tunajua kwamba ukweli upo katika Bibel Kalata Mbale ambacho ni kitabu pekee cha kweli ambacho mzaliwa wa pili amekizirisha kwa wakati wetu katika kipindi chetu hiki, ndugu zangu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwanza, tujue jina lake halisi huyu wanayemuita kwamba ni Gideoni, aliitwa nani, jina lake ni nini hasa, na yule mgeni aliyemtembelea ambaye alikuwa ni mgeni hodari alikuwa nani? Lakini tunajua kwamba alikuwa ni mlinzi, na ninaposema mlinzi nasema kila wakati sio walinzi kama gisi mnavyofikiri, mlinzi ambaye analinda duka, analinda nini, analinda shule. No, hapana, lakini ni kuhusiana na roho wa agizo kuu la vitu ambaye anabeba jina la mlinzi. Mlinzi ni kitengo cha aina mbalimbali za roho, lakini katika walinzi hao kila mtu sasa ana jina lake kamilifu. Kama gisi tulivyoona kwenye kipindi ambacho kimepita, tulionyesha kwamba kuna mlinzi mmoja ambaye alikuja, ambaye alitokea Sangwa Bwama na jina lake aliitwa Munganga. Lakini wanaposema mlinzi haijamaanisha kwamba ni munganga moja kwa moja, hapana, ili kuonyesha kwamba kuna aina, kuna mamiliati na mamiliati za roho wa agizo kuu la vitu ambao wanaweza kuwa wote. Kwa mfano ni mfano Mudima Bekoki Sedi ambaye ni roho wa adhabu, lakini kuna Mindima Bekoki Sedi, lakini kuna yule ambaye yuko kwenye uongozi ndiye atakayejulikana zaidi sana. Sasa hapa tunaongelea ni mlinzi mwingine ambaye alimtokea yule mnayehita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Gideoni. Na mtakaposoma katika Biblia hizo za kisasa katika kitabu cha Waamuzi, wanawaambia kwamba kuna malaika wa Bwana aliyemtokea Gideoni, na katika lengo la kumtokea Gideoni alimpatia jukumu fulani, alimpatia kazi fulani ambayo atakayoenda kuitenda katika jamii. Sasa jukumu hilo lilikuwa jukumu la namna gani? Ndio maana tutaingia ndani ya Bibel Kalata Mbale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko wowote, hakina kosa lolote, yaani ni ukweli halisi, ili kuwaelezea historia halisi ya Gideoni ambaye jina lake tutaenda kulitaja hapa na mtaenda kulijua sasa hivi. Ndio maana tunaingia katika kitabu cha Mukaisedi, Mukaisedi ambayo ni sio Mukaisedi Danieli, bali Mukaisedi Waamuzi, sura yake ya 11 mstari wa kwanza ambayo inaanza kusema, mlinzi alifika katika kijiji cha Mbodi, alisimama chini ya mti mtakatifu uliokuwa katika mali ya Yabea, mtu wa ukoo wa Pongo Bwama. Koma, kuna mkato. Koma ndiye wanayeita Gideoni. Koma ndilo jina lake, jina halisi ambalo walibadilisha kama kawaida gisi wanavyofanya, wakatoa jina lake halisi ambalo ni Koma, wakampachika jina lingine ambalo wataita kwa wakati huu kwamba ni Gideoni. Lakini tunajua kwamba alikuwa mweusi kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Manabii wote ambao waliotumwa walikuwa ni weusi, na nabii mwingine yeyote yule, awe wa dini gani, awe wa imani gani, ambaye hakuwa mweusi, huyu ni uongo. Na haijamaanisha kwa sababu ni mweusi kwamba labda ni ukweli, lakini wale ambao wanaojulikana waliotumwa na agizo kuu la vitu. Kwa hiyo wanaanza kusema mlinzi alifika katika kijiji cha Mbodi, alisimama chini ya mti mtakatifu uliokuwa katika mali ya Yabea, mtu wa ukoo wa Pongo Bwama. Koma mtoto wa Jabea alikuwa akipura ngano kwenye shinikizo ili asionekane na Wadipa. Dipa. Historia hii kama kawaida, ndugu zangu, ni historia ambayo ni ya kweli, ambayo ilitendeka, ambayo ilipitika katika wase ambayo wanaita Afrika, ambayo ni wase ya mababu, yani Afrika mababu na mababu na M kubwa, kwa sababu sio mababu ambao waliokuwa wakitembea kulingana na mapenzi yao, wanaofanya mambo ambayo yako zidi ya sheria, mambo yaliyozidi ya maadili, mambo yaliyozidi ya ukweli, bali ni mababu ambao waliokuwa wakitembea kulingana aidha kwa mujibu wa neno lenyewe. Sasa ikafika kwamba kuna mlinzi ambaye alitoka katika agizo kuu la vitu, akaja akafika katika kipindi aidha muda wakati wa koma, ambao ni muda uliopita kwake yeye ambaye ni mlinzi, bali muda uliopo wa koma. Na katika kufika kwake kulikuwa na lengo fulani. Maana ndio watu nasema roho agizo kuu la vitu anapokutembelea, anapokujia, sio kwa ajili ya kuja kuuliza umeamka namna gani, una njaa, unapenda nini, sio namna hiyo. Lakini hilo lengo tutaenda kuliona, jukumu lenyewe ambalo alimpatia huyu anayehita Gideoni ambaye ni Koma, lilikuwa jukumu lipi? Lakini tumesoma wanatuambia kwamba Koma alikuwa akipura ngano akiwa kwenye shinikizo la ili asionekane na Wadipa. Kwa hiyo alikuwa katika woga. Sasa huo woga ulikuwa unahusiana na nini hasa? Na hao Dipa ambao walikuwa wakiwaogopa ni akina nani? Walikuwa na uwezo wa namna gani? Na ni nini ambacho kilitokea hadi waingie katika hali hiyo, aidha ajihisi akiwa katika hali hiyo ambayo aliyojihisi? Kwa hiyo hizi ni swali ambazo tunatakiwa kujiuliza sisi wenyewe na majibu yatakuwa hapa. Kwa hiyo ndio maana kabla ya kuongelea kwanza hao tunaowaona kwamba ni Wadipa, lazima kwanza twende katika chanzo cha watu hao. Walizaliwa namna gani? Aidha sio kwamba walizaliwa namna gani, lakini ni wa ukoo gani? Aidha ni wa nani zaidi? Tunajua wote ni weusi, ni kweli, lakini walitokana na nani? Wametokana patriaki gani? Na huyu ambaye tunajua kwamba yeye anaitwa Koma, ambaye wanaita Gideoni, naye pia alitokea wapi? Na kwa nini anaogopa? Na ni kitu gani ambacho kilichoingia zaidi sana ili kwamba apate kuogopa awe katika shinikizo hilo? Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Bebotedi ambacho ni kitabu cha Mwanzo sura yake 26 mstari wa kwanza hadi 2 ndani ya Biblia Kalata Mbale. Mwanzo, yani Bebotedi 26 1 hadi 2 nasema, na kabla tujasoma ni katika kipindi cha huyu wanayeita ndani ya Biblia za kisasa kwa jina la Abrahamu aiza Ibrahim. Tunajua kwamba Abrahamu aiza Ibrahimu alioa wanawake wengi katika wakati fulani, lakini ikafika wakati ambapo akaachana na wale wake zake wote ambao alioa, akaachana nao, alafu akaoa sasa mwanamke mwingine mmoja. Lakini tunajua kwamba wakati alipowaacha hao wake zake, sio kwamba aliwafukuza, hey, nendeni, tokeni, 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 kwa sababu ameacha mambo ya mitaala. Hapana, lakini aliachana nao, lakini aliwapatia kila mtu, yani tunaweza tukasema urithi, kwamba kuwaweka na vizuri, sio katika hasira, hapana, lakini aliwapatia kila mtu kile ambacho maisha yapate kuendelea, kwa sababu tunajua kwamba Sango ambaye wanaita Ibrahim alikuwa tajiri kweli kweli. Sasa hapa ndani ya Bebotedi Mwanzo 26:1-2 wanatuambia Sango alioa mwanamke mwingine mweusi. Ndio maana nimesema kwamba alikuwa na wengi, lakini akaamua kwamba aachane na hiyo shughuli ambayo si nzuri, ambayo ni zidi ya neno la Luba. Na ndani ya mabano anasema baada ya kutengana na wanawake na wake zake wote, kwa sababu waliachana na mitaala. Hivyo ndivyo Biblia Kalata Mbale inavyotuelezea ni namna gani ilivyotendeka, na hadi Sango akaamua kuacha kile alichokuwa kikifanya kilichozidi ya neno. Kwa hiyo Sango alioa mwanamke mwingine mweusi kwa sababu aliachana baada ya kutengana na wake zake wote, kwa sababu aliachana na mitaala. Hiyo nilikuwa mabano, aliyeitwa Etutan, Etutan yani Ketura, yani Ketura. Kwa hiyo Sango aliachana na wanawake wake zake wengine wote ambao alikuwa nao, ndipo ulimwengu wa kiroho agizo kula vitu ukaamua kwamba apate kuoa mwanamke mwingine.
na huyu mwanamke mwingine ambaye ataitwa kwa jina la Etutan. Etutan maana yake ni mwanga, maana yeye anatakiwa kuleta mwanga kwa huyu anayeita Abrahamu ambaye ni Sango, jina lake halisi, kwa sababu alipitia mambo mengi. Kwa hiyo lazima sasa mwanga upate kuingia sasa katika maisha yake ili apate kutambua na atembee kulingana na ule ukweli ambao ulitakiwa tangu hapo awali. Sasa watatueleza sasa, maana hapa tunatafuta akina Dipa ni akina nani, maana ni hao ndio Koma aliongelea kwamba alikuwa katika shinikizo, alikuwa na uoga kuhusiana na hao ambao ni Dipa. Sasa tutaenda kuangalia sasa huyu Etutan ambaye ni mke ambaye alioa sasa baada ya kuwaondoa wanawake wake zake wengine, alizaa uzao mwingine, yaani Sango ambaye wanaita Abrahamu alipata watoto wengine kwa huyu mwanamke mzuri alianzishwa ambaye mwenye nguvu kweli kweli. Ndio maana mstari wa pili nasema akamzalia wana. Sasa akaanza kuzaa sasa huyu mwanamke ambaye ni Etutan, Longo, Bobe, Jaba na Dipa. Dipa ndio hao ambao tuliona kuhusiana na Koma. Alafu akazaa tena na Sunga, Taka. Hao ndio watoto wa kiume ambao pia hao ni watoto ambao aliwazaa na Sango. Sasa Dipa ndio nani? Dipa ndani ya Biblia za kisasa ndiye wanayeita Midiani. Midiani. Mkifaransa wanasema Mandian. Midiani. Kwa hiyo Dipa ni mtoto wa Sango. Dipa ni mtoto wa Abrahamu. Sasa wanatuambia kwamba Koma alikuwa katika shamba akipura kabisa ngano, lakini alikuwa katika shinikizo, maana alikuwa akiwaogopa Wadipa. Sasa yeye ambaye ni Koma alikuwa nani? Aiza hawa watombwane bila, kwa sababu alikuwa mtombwane bila, ni akina nani kwa hawa Wadipa? Ndio maana kitabu cha Waamuzi ambacho ni Mkaisedi sura ya 10 mstari wa 1 hadi 2 inasema, wasioanzishwa watombwane bila tena walifanya yale ambayo yalichukiza neno la Luba. Hii ndiyo sababu Mutatedi aliondoa ulinzi wake. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba yani wasioanzishwa watombwane bila waliasi sheria zile ambazo waliagizwa wasiziache. Na ikiwa Mutatedi ambaye ni roho anaye waongoza na kuwatawaza walioanzishwa, alipoona kwamba wamehasi wakawa wasioanzishwa kweli kweli, kwa hiyo yeye aliondoa ule ulinzi ambao alikuwa ameuweka kwa hao wasioanzishwa watumbwane bila. Na wakati ulinzi unapoondolewa, moja kwa moja taifa linakuwa bure, taifa linakosa ulinzi ambao ni kamili. Kwa hiyo kila aina ya jaribu, kila aina ya matatizo inaweza ikawapata hao watu muda wowote. Na hiki ndio kitu ambacho kilitokea kwa hawa watombwane bila wasioanzishwa. Na hilo ndio jambo ambalo hadi muda huu pia wasi walio wengi wako katika matatizo, kwa sababu waliasi maagizo ya kiroho, waliasi maagizo ambayo inatokana na neno la Luba. Na ndio maana mnaona Afrika iko kama jinsi mnavyoiona wakati huu, kwa sababu walipokea dini, walipokea imani zingine ambazo ziko zidi ya ukweli wenyewe. Na hili ndio jambo ambalo linafanya watu weusi hadi muda huu waendelee kuumia na kuangamia bila wewe kutambua kwamba ndio mlango pekee ambao umebaki katika wasi katika Afrika, ambao unasababisha watu weusi wazidi kuingia katika mateso, waingie katika maumivu makali tangu kipindi cha awali. Watu wanakimbia vita kila kukicha, lakini hawawezi wakajua, maana walikuja wakadanganywa kwa kuletewa hizo dini ambazo si za ukweli, miungu ya kigeni ambayo ikatoka ikaingia ndani ya bara mwenyele, bara kipenzi, na moja kwa moja ulinzi wa Mutatedi ukatoka kwa watu weusi, na ndio maana watu weusi wako namna hii. Hivi mnafikiri kwamba ingelikuwa kwamba ni ukweli ambao umeingia katika bara letu kwa kuleta hizo dini zao ambazo wameleta, mnafikiri kweli kweli kwamba Afrika ingelikuwa hivi? Afrika ingelikuwa namba moja katika dunia mzima.
Lakini cha kushangaza ni sehemu ambapo kuna kila aina ya dini, ambapo watu kabisa wengine wanalala njaa kwa sababu ya kuomba hiyo miungu ambayo imeletwa, lakini matokeo yake hakuna maendeleo yoyote ambayo yanaendelea. Lakini watu wanaamini kwamba yule wanayeamini kwamba ni Mungu. Lakini cha kushangaza tena ni zaidi, wale waliowaletea huyu ambaye wanaita Mungu, wao sehemu zao huko Ulaya wanaendelea, nchi zingine wako vizuri, wanafanya kazi, mambo yani barabara, kila kitu kinaenda vizuri. Lakini wale ambao wameletewa, tuseme kwamba huyu Mungu, wao hawaendelee, wanaendelea ku. Sasa mjiulize kweli kweli, ikiwa ilikuwa ni ukweli ambao mmeletewa, kama mko hivi kweli kweli, ndugu zangu, hizi ndio swali ambazo tunatakiwa kujiuliza kila wakati. Na hiki ndio kitu ambacho kilitokea kwa wasioanzishwa wa Tombwane Bila. Tombwane Bila ndani ya tafsiri za Biblia ndio wanaita Israeli. Na tunaposema Israeli hatuangalie huko wanakoita Palestina, hapana. Kwa sababu ni historia ambayo ilitendeka katika wase. Maana historia yote ya Biblia za kisasa yote imetendeka katika Afrika ya kale. Wanaweza wakapachika sehemu zingine, oh, sijui Yesu amezaliwa kule, hata tumeona nani kaburi lake. Haya ni mambo yao yanawahusu. Sisi tunajua kwamba Kristo wa kweli alikuwa mweusi, alikuja na hakutoka katika bara letu mwenyewe ambalo ni Afrika. Wanaweza wakaleta mambo mengine yao, sijui wa kwao ambaye ni mzungu wa nywele ndefu. Hayo yanawahusu wao, hilo walituhusu sisi. Lakini sisi tunajua kwamba Kristo wetu ambaye ni mweusi aliitwa Joki Sabekudumane Mula, naye alikuja kwa ajili ya watu weusi peke yao. Kwa hiyo wasioanzishwa wa Tombwane Bila tena walifanya tena, kwa sababu ni yani hivi ndivyo tulivyo sisi watu weusi. Mara tunaanguka mapema, lakini kuna wakati ambapo watu wanaanza kulia tena vilio ili kwamba warejee katika nafasi ambayo walitakiwa. Wasioanzishwa Tombwane Bila tena walifanya yale ambayo yalichukiza neno la Loba. Hii ndio sababu Mutatedi aliondoa ulinzi wake na walikabidhiwa kwa roho za uchawi za Wadipa kwa miaka 7, kwa miaka 7. Sasa swali la kujiuliza ni Wadipa walikuwa akina nani kwa Tombwane Bila? Maana tumeona kwamba Wadipa ni watoto ambao wanaitwa Wamidiani, ni mtoto wa Sangu, ni mtoto wa Abrahamu. Sikilizeni kwa makini. Sasa wakati huo walikuwa katika vita, aza katika magombano na Watombwane Bila. Sasa Tombwane Bila ndio nani? Ili tupate kuona hao Wadipa ambao ni Wamidiani, watoto wa Sango Abrahamu, na Tombwane Bila ambaye katika tafsiri ya Kiswahili ya nani ya Biblia za kisasa wanaita Israeli, walikuwa ni akina nani? Mnatakiwa kuelewa kwamba ilikuwa ni familia. Yaani ilikuwa familia. Yaani Wadipa ambao Wamidiani na Tombwane Bila ambaye wanaita Israeli walikuwa ni familia. Yaani vilikuwa ni vita ambavyo mnasema vita vya ukoo, yani vita vya familia, ndivyo vilivyokuwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba walio wengi katika Biblia za kisasa walitafsiri hivi vita vikawa vita vya kimwili. No, lakini vilikuwa ni vita vya kiroho. Maana hawa Wadipa walikuwa na uwezo, walikuwa na nguvu kweli kweli, walikuwa wameanzishwa kupambana vita vya kiroho. Naposema vita vya kiroho sio kulingana na ukweli, lakini vita vya walikuwa wanajua kutoka nje ya miili yao na kwenda kupambana kuhusiana na ulimwengu wa kichawi, jinsi walivyoanzishwa. Haikuwa kulingana na ukweli. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Dipa yeye baba yake, yani yule Dipa wa kwanza kabisa, baba yake ni Sango ambaye wanaita Abraham. Yani Abrahamu alikuwa baba yao kabisa wa Dipa, yule Dipa wa kwanza. Lakini pia tunaona kwamba Tombwane Bila ni Tindi ambaye ndani ya Biblia za kisasa wataita Yakobo. Sasa Yakobo alikuwa nani kwa nani? Kwa Abrahamu. Yakobo alikuwa nani kwa Abrahamu? Maana tunajua kwamba Yakobo alikuwa mtoto wa nani? Wa Isaka. Na Isaka alikuwa mtoto wa nani? Wa Abrahamu. Mnaona? Kwa hiyo Abrahamu alikuwa ni babu wa babu yao hawa wa Tombwane Bila. Kwa sababu sio Tombwane Bila, sio Yakobo aliyepambana, lakini watoto, yani uzao wa Tombwane Bila. Kwa hiyo walikuwa wakipambana na watoto wa babu wa babu yao, ndivyo walivyokuwa wakipambana. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba vilikuwa ni vita vya kifamilia vya ukoo ambavyo vilikuwepo, lakini walikuwa ni mtu huyu mmoja, ni ndugu ambao waliingia katika vita hivi. Ndio maana mstari wa pili wa Waamuzi sura ya 10 ndani ya Biblia Kala Tambali wanasema Wadipa waliwakandamiza vikali wasioanzishwa Tombwane Bila. Ili kuwatoroka wasioanzishwa Tombwane Bila walitumia korido, mapango na sehemu zenye minuko ya mlima. Yaani walikuwa katika hali ya woga, maana mapambano yalikuwa makali. Yaani Wadipa walikuwa na uwezo kweli kweli kuzidi Watumbwane bila wasioanzishwa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya Wadipa walioanzishwa na Wadipa wasioanzishwa. Hapa wanaopambana na Tumbwane bila wasioanzishwa ni Wadipa wasioanzishwa, ndio wanaopambana na wasioanzishwa Watumbwane bila. Lakini walioanzishwa Wadipa na walioanzishwa Watumbwane bila hawana tatizo, hawana lolote kuhusiana na haya mambo au yanawahusu wao wasioanzishwa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 10 nasema, ndipo wasioanzishwa Watumbwane bila walitumbukizwa katika taabu hiyo na Wadipa, hivi kwamba wao kwa njia ya maombi walihita Luba ili kuwasaidia. Maana wakati walipoona kwamba hii hali imekuwa ni ngumu, imekuwa ni tata kweli kweli, wakaja wakaona kwamba kweli kweli tayari wamesha hasi sheria za neno. Wakaona ikiwa tayari wamesha hasi sheria za neno, hakuna nabii mwingine, aidha hakuna nabii ambaye anaweza kaja akawakomboa kuhusiana na hilo. Wakaona kwamba tumaini lao pekee ambalo limebaki ni Loba mwenyewe tu, yaani kumwomba ni Loba tu, kupitia Loba wapate msaada huo. Kwa hiyo wakati huo walijitambua kwamba wako katika kosa, walifanya kosa, walitambua kwamba waliasi. Kwa hiyo ndio maana wakaona kwamba ni muda sasa wa kurejea pa nafasi ambayo inatakiwa. Sasa wakati walipoomba sasa ili wapate msaada kupitia uweza na nguvu za neno lake Loba Tete, ndipo wanasema hapa, wakati wasioanzishwa Watumbwane bila walipoomba kwa njia ya maombi kwa Loba awakomboe kutoka kwa Wadipa, Mutatedi. Mutatedi sote tunajua Mutatedi ni roho anayewaanzisha, sio kuanzisha, anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Sasa hapa tunaongelea wasioanzishwa Watumbwane bila, ndio walioomba. Sasa hapa moja kwa moja Mutatedi atafanya nini? Atawajibu. Sasa ikiwa Mutatedi yeye anaongoza na kuwatawaza walioanzishwa, kwa nini tena anajihusisha na wale ambao wasioanzishwa weusi? Kwa sababu Mutatedi kweli pia anawaongoza hata wasioanzishwa, lakini anawaongoza kupitia manabii, anawaongoza kupitia walioanzishwa. Ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Ndio maana wakati wasioanzishwa Watumbwane bila walipoomba kwa njia ya maombi kwa Loba awakomboe kutoka kwa Wadipa, Mutatedi akawapelekea Mutopeda Mudi, yani nabii, ambaye akawaambia, hivi ndivyo Mutatedi anavyotangaza, ni mimi niliyewatoa katika zuluma ya kiroho, hali ambayo mlikuwa watumwa. Hii ni kiroho. Nimewakomboa kutoka kwa roho waovu na kutoka kwa wale wote wanaowaonea. Niliwafukuza adui zenu mliposonga mbele. Niliwakumbusha kwamba mimi nilikuwa kiongozi wenu na kwamba msiabudu miungu ya uongo ya mudongo iliyo katikati ya eneo, lakini hamkunisikiliza mimi. Huu ndio ujumbe ambao huyu Mutopeda Mudi nabii alipewa na Mutatedi ili aende kuwaambia wale Watumbwane bila wasioanzishwa kwamba ikiwa mumeingia katika matatizo hayo ni kwa sababu kuna maagizo ambayo mlipewa kutoka kwa Mutatedi. Lakini cha kushangaza ni kwamba hayo maagizo ambayo Mutatedi aliyatoa kwenu hamkuyatekeleza, kumrazi, hamkuyatimiza kama gisi inavyotakiwa, na ndio maana ulinzi ukatoka, na ndio maana mkavamiwa kama gisi ilivyo kwa wakati huu, mkavamiwa na ndugu zenu. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo tuliwaonyesha kwamba Wadipa walikuwa ni akina nani, tuliwaonyesha walikuwa ni akina nani kwa Watumbwane bila, yani ilikuwa ni familia. Tunaendelea katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11 mstari wa 2 hadi 6. Hapa ni ndani ya Biblia Kalatambale. Inasema Koma ambaye gisi mnavyomuita ni Gideoni aliinua macho na akatazama. Tazama, nukta mbili, palikuwa na mtu mweusi aliyevaa kitambaa cha kiuno, yani cha kiunoni.
Amejifunga mshipi wa dhahabu safi kifuani mwake. Mwili wake ulionekana kama mawe ya thamani, uso wake ulionekana kama umeme, macho yake kama miali ya moto, mikono na miguu yake ilikuwa na mngao wa shaba. Kwa hiyo wanawaambia kwamba Koma ambaye wataita kwamba ni Gideoni alipokuwa katika kupura ngano, kuna wakati ambapo aliinua macho yake na tazama, akaona mtu mweusi, kwa sababu roho zote za agizo kula vitu ambavyo mnaita malaika sijui manini makerubi, wote ni wa rangi nyeusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Kwa hiyo akaanza kutoa maelezo ya huyu roho ambaye alimtokea, akasema, anasema kwamba yeye alikuwa amevaa kweli kweli kitambaa cha kiunoni, amejifunga mshipi wa dhahabu safi kifuani mwake, na alafu akasema mwili wake ulionekana kama mawe ya thamani, uso wake ulionekana kama umeme, macho yake kama miali ya moto, mikono na miguu ilikuwa na mngao wa shaba. Na wakati anapoona mambo kama hayo, ni kitu gani ambacho kilimtokea Koma? Na kwa nini huyu roho alimtokea Koma? Jukumu ni nini? Lengo lilikuwa ni nini? Zaidi sana, Koma alimsikia muhusika akitamka maneno ya ajabu. Kwa fujo ya sauti yake, Koma alishikwa na woga na kuanguka kifudifudi, si mbele ya mlinzi. Kwa hiyo alikuwa ni mlinzi kati ya walinzi ambaye alimtokea Koma akiwa kipura ngano ndani ya shamba, lakini katika shinikizo, akiwa na woga, akitetemeka, maana hajui ni lini ambapo Wadipa wanaweza wakamjia. Na hapo ndipo roho huyu kutoka agizo kula vitu akamtokea Koma, na Koma alipoona mwonekano tu akaanguka kifudifudi, kwa sababu aliogopa, alitetemeka, maana uzuri pia unaogopesha. Mlinzi akamwambia, usiogope, niko pamoja nawe ili kukutia nguvu, wewe mpiganaji shujaa. Kwa hiyo moja kwa moja mlinzi ambaye ni huyu mtu mweusi ambaye ni roho wa agizo kula vitu akamwambia kwamba usiwe na wasiwasi, usiogope, usibwa bongo, kwa sababu niko pamoja na wewe, niko pamoja nawe, nakuja ili nikutie nguvu, kwa sababu kuna jukumu fulani ambalo utaenda kulitekeleza, na hilo jukumu hilo ni katika lengo la kukomboa ndugu zako, wale ambao walilia, wale walioomba kwamba waondokane na hayo mambo ambayo wamo, waondokane na ukandamizaji ambao wanaopata kutoka kwa Wadipa ndugu zao wasioanzishwa pia. Kwa hiyo hilo ndio jukumu ambalo nimekuja ili wewe utekeleze, uende kutenda hilo. Namna gani? Koma akajibu akitetemeka, mgeni hodari, ikiwa wewe uko pamoja nami, kwa nini maafa haya yote yamewapata watu? Alama ya kuuliza. Hey, loba. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, kwa sababu walikuwa katika shinikizo, wasioanzishwa watombane bila walikuwa katika matatizo, yani walikuwa wanakosa amani kweli kweli, yani Wadipa walikuwa wamewaweka katika wakati mgumu kweli kweli. Sasa mnaweza mkajiuliza, Koma kwa nini naye pia aingie katika hali hiyo? Ni kweli mnatakiwa kuelewa kwamba Koma alikuwa mweusi, alikuwa asiyeanzishwa, aliyeneemiwa. Na ikiwa asiyeanzishwa aliyeneemiwa yuko pamoja aidha miongoni mwa wasioanzishwa ambao wanakandamizwa, hiyo hali ya wasioanzishwa itambukia aidha ikawafanya hata wasioanzishwa walioneemiwa wakose hata amani, wakose raha. Na hiki ndio kitu ambacho kilitokea kwa nani? Kwa Koma. Hiki ndio kitu ambacho kilitokea Koma. Kwa hiyo ndio maana Koma akajiuliza akasema, wewe unasema uko pamoja nami, good. Na ikiwa wewe uko pamoja nami, na mimi najua kwamba agizo kuu lote la vitu liko pamoja na wewe, liko pamoja nasi. Tunajua kwamba ikiwa wewe uko pamoja nami, yani Mutatedi yuko pamoja nami. Sasa ikiwa nyinyi mko pamoja nasi, inakuwa namna gani sasa taifa liingie katika hali hii sasa? Kwa nini mnayatilia sasa? Haya ndio maneno ambayo Koma anaongea na huyu roho wa agizo kula vitu akisema hapa kwamba mgeni hodari, ikiwa wewe uko pamoja nami, kwa nini maafa haya yote yamewapata watu? Je, ziko wapi hizi fahari zote ambazo babu zetu walituambia kuzihusu?
walipotuambia kwamba Mutatedi amewatoa katika ukandamizaji wa kichawi. Kwa kweli Mutatedi ameondoa ulinzi wake na tuko kwenye rehema ya Wadipa. Kwa hiyo Koma alielewa kwamba mimi najua, maana kikawaida ikiwa Mutatedi yu pamoja nasi hakuna mambo kama hayo ambayo yanaweza yakatutokea. Lakini ikiwa haya mambo yametokea, nina uhakika na najua kwamba kweli kweli ulinzi wake Mutatedi aliutoa, kwa sababu mimi najua kweli kweli taifa limefanya mambo ambayo si mazuri. Wasioanzishwa watumbwane bila gisi wanavyotembea hawatembei kulingana na ukweli, na kweli kweli ulinzi wa Mutatedi hauwezi kuwa hata kidogo. Sasa kwa nini unasema kwamba wewe uko pamoja nami bwana? Koma alikuwa ni kijana mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa, kama jinsi nilivyowaambia. Gideoni alikuwa mweusi, haijalishi rangi zingine ambao watampatika, lakini alikuwa ni mweusi. Koma alikuwa ni kijana mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa, mwenye nywele zenye kujikunja, wa uzuri mkubwa. Alijua anachotaka maishani, alijua njia ya kuchukua ili kufikia malengo yake haraka. Mlinzi akamegemea na kumwambia, kuna nukta mbili, pamoja na nguvu ulio nayo katika siri ya roho yako, nenda ukawakomboe wasioanzishwa watombwane bila kutoka kwa Wadipa. Kwa hiyo nenda ukawakomboe ndugu zako kutoka kwa ndugu zake pia ambao ni Wadipa, maana Dipa pia ni ndugu zake wale ambao wanakandamiza. Kwa hiyo hilo ndio jukumu ambalo mimi nimekuja kukupatia ambalo utalifanya. Sisi hatuna haja ya kuingilia katika mambo hayo, ni mambo yenu, nyinyi ni familia, malize hayo mambo. Kwa hiyo akamwambia, pamoja na nguvu ulio nayo katika siri ya roho yako, kwa sababu roho za agizo kuna vitu zinajua na zinatambua kwamba Koma alikuwa na uwezo ndani ya roho yake ya kufanya vita kama hivyo, ya kuingia katika pambano na kuwaokoa wenzake katika dhiki hiyo. Nenda ukawakomboe wasioanzishwa watumbwane bila kutoka kwa Wadipa. Sisi ndiyo tunakutuma. Kwa hiyo mnaweza mkajiuliza namna gani roho ni mmoja pale, lakini anasema ni sisi ndiyo tuliokutuma, kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba roho zote wako kitu kimoja. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa wanasema namna gani? Ukitenda, yani ukitimiza sheria zote, lakini ukaacha moja tu, yani zingine zote ambazo ulikuwa umezitimiza hazina umuhimu wowote. Kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba sheria zote za ukweli, sheria zote, amri zote zinawakilisha ni roho za agizo kuu la vitu, ndizo sheria. Ikiwa hamjui amri 10 za Mungu, sikilizeni kwa makini. Yani sheria zote ambazo mnazozijua zinawakilisha roho za agizo kuu la vitu, kwa sababu kila roho ya agizo kuu la vitu anasimamia hizo sheria. Usihibe, kwa sababu kuna roho msimamizi wa wizi. Usizini, kwa sababu kuna roho msimamizi wa uzinzi. Usitusi, kwa sababu kuna roho ambazo zinasimamia kila kitu. Lakini tunaposema kwamba kuna roho msimamizi wa wizi, haijamaanisha kwamba yeye anaiba. Tunaposema kuna roho msimamizi wa uzinzi, masuala ya uzinzi, sio kwamba yeye ni mzinzi, lakini wao ndio wanaosimamia na ambao wana. Sasa katika sheria zote ambazo mmepewa, mkikosa kutimiza moja kati ya hizo sheria zote, ina maana kwamba unaweza ukatekeleza sheria ukaacha tu moja, ina maana kwamba kuna roho mwingine, kuna malaika mwingine ambaye haukukubali. Ndio maana yake. Na tunajua kwamba roho zote ziko kitu hiki kimoja. Kwa hiyo ukikosa kutimiza, ukikosa kuheshimu roho moja, ina maana kwamba wote unakosa kuheshimu. Na ndio maana tunasikia hata maneno anayoyaongea hapa huyu mlinzi, anasema namna gani? Anasema namna gani? Kama jinsi tulivyosoma, sisi ndiyo tunakutuma, kwa sababu kuna umoja, hakuna mtengano katika agizo kuu la vitu. Ndipo Koma atajibu, atasema, tafadhali mgeni hodari. Akajibu Koma, nitawezaje kuwaokoa wasioanzishwa watumbwane bila alama ya kuuliza nitafanya namna gani? Yeye anajua kwa nini anauliza mlinzi namna hii, atatoa sababu zake kwa nini. Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi wa kabila la Dimbea, yaani kwake, kwa sababu tunajua ni wase kuna kabila, kuna ukoo hili, ukoo huu, huu, huu. Sasa katika ukoo, katika kabila la Dimbea Yeye sasa ukoo wake wa Koma ndio wa chini wa mwisho kabisa. Sasa ndio maana anajiuliza, sasa mimi naweza nikafanya namna gani? Nitaweza nikaokoa ndugu zangu namna gani? Kwa sababu kwanza hata ukoo wetu mimi ni ukoo ambao ni wa chini. Alafu tena mimi mwenyewe Koma, mimi ndio mtoto wa mwisho, tuseme mimi ndio mdogo kwa watoto wa familia yangu, wa watoto wa nani, wa mama yangu na baba yangu. Sasa itakuwa namna gani? Ndivyo anavyosema hapa kwamba tafadhali mgeni hodari, akajibu Koma, nitawezaje kuokoa wasioanzishwa tumboni bila? Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi kwa kabila la Dimbea, na mimi ndiye mdogo wa familia yangu. Yeye ndiye mdogo wa familia yake. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ulimwengu wa kiroho, agizo kula vitu, halina haja ya kutafuta wale ambao ni wakubwa ili kwamba kuingia katika vita hivi vya kiroho. Ulimwengu wa kiroho, agizo kula vitu, unatafuta wale ambao wanaonekana kwamba ni dhaifu, wadogo, wasio na nguvu, ili kuwachanganya wale wanaoonekana kwamba wana nguvu. Ndio maana tuko katika ukweli huu wa neno la Luba. Wengine wanaweza kujiuliza, kwa nini wale ambao viongozi wakubwa, sijui labda matajiri nini, kwa nini hawaingie katika mambo kama hayo? Ili na kila jambo lina wakati wake. Neno linatafuta wale ambao wanaweza wakadharauliwa ili kuonyesha utofauti kwa wale ambao wanaofikiri kwamba wana nguvu zaidi. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho wa agizo kula vitu unachukua wale wanaoonekana kwamba ni dhaifu ili kuwachanganya ulimwengu, wale wa ulimwengu wa giza la kichawi. Hivyo ndivyo ilivyo. Mnaweza mkaona hata historia ya huyu wanayeita Tondo ambaye wanaita Daudi. Daudi ndiye aliyekuwa mdogo katika familia yao, lakini historia hadi muda huu mnajua kwamba Daudi alimuua Goliati. Ila mkisoma hadithi vizuri, hata wakubwa zake walishangaa wakasema, nawe pia unakuja kufanya kitu gani? Haujazoea, angali ungali mdogo. Hata mingine wakafanya nini? Wakamdharau. Lakini kitendo alichokifanya hadi muda huu historia imeandikwa. Unapoongelea Daudi lazima utagusia Goliati, kwa sababu ndivyo ulimwengu wa kiroho unavyofanya. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho hauna haja ya hesabu kubwa ili kukomboa aweze kutimiza jambo fulani. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuona, ndugu zangu. Kwa hiyo hata katika ukweli, sio uwingi wa watu ndio inamaanisha kwamba kuna ukweli. Hapana. Kwa hiyo mnaweza mkaona hizo dini zote, wanaweza wakajaza mamiliati ya watu, lakini haijamaanisha kwa sababu watu ni wengi katika kanisa fulani za dini fulani kwamba maana yake kwamba wako katika ukweli. No, haijamaanisha hivyo ndugu zangu. Maana katika ukweli sisi hatuhitaji hesabu, lakini tunahitaji ubora. Hatuna haja ya uwingi, bali ubora zaidi. Maana yote anayeingia sio kwa mkazo, ye mwenyewe anajiridhisha kwamba yes, huu ni ukweli. Halafu anafanya uamuzi mwenyewe, anaingia anafuata ukweli. Na kweli atakapohora na kuingia atasema, muda huu wote nilikuwa wapi? Nilikosa muda, kwa nini nilijisumbua huko nilikokuwa? Na ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo Koma akasema ukoo wangu ni dhaifu zaidi wa kabila la Dimbea na mimi ndiye mdogo wa familia yangu. Kisha mlinzi akasema Mutatedi atakuwa pamoja nawe, kwa hiyo utawashinda kiroho, utawashinda kiroho Wadipa kana kwamba walikuwa mtu mmoja. Yaani wewe utawashinda, utafanya hiyo kwa sababu tunajua nguvu iliyomo ndani ya roho yako, na alafu tena Mutatedi atakuwa pamoja na wewe. Sasa woga wa nini? Kwa hiyo utaweza. Kwa hiyo vyo vita vilikuwa vita vya kiroho, havikuwa vita vya kimwili, hapana. Lakini Koma hatamalizia hapo, ataendelea kuuliza tu. Koma akajibu, ikiwa utanipa upendeleo wako, nipe ishara nipe ishara kwamba ni Loba aliyekutuma. Kwa sababu ni vizuri kusema hivyo, okay, Mutatedi atakuwa pamoja nawe, tunajua. Maana tunajua kwamba ulimwengu wa giza la kichawi nao pia unacheza haya mambo. Kwa hiyo wewe, napenda unipatie kidhibitisho cha kuonyesha kwamba kweli kweli wewe ni Loba amekutuma, kwamba umetumwa na Loba, kwa sababu inaweza ikatokea kwamba labda ukawa malaika aliyeanguka. Nitajua namna gani? Kwa hiyo unipatie alama ili na mimi nione kwamba aha, kupitia alama hii kweli kweli wewe umetumwa na Loba. Maana Koma alikuwa makini, Na hata wakati alipokuwa akipura ngano alikuwa makini, eh? Hakuwa na zuba, yani alikuwa kweli kweli katika shinikizo, anaangalia kila mara. Kwa hiyo anapoona mtu anakuja anamwambia kwamba mimi nimetumwa, ufanye hivi, anasema okay, lakini alama kwanza, nipatie ishara ambayo itathibitisha kwamba kweli kweli ni Loba amekutuma. Na hiyo ishara ambayo atampatia itakuwa ishara ambayo inaridhisha, kwa sababu hata malaika walioanguka wanaweza kukupatia ishara na ukafikiri kwamba labda ni ukweli, lakini kwa sababu yeye ameanzishwa anajua, na hata ishara atakapopewa atajua kwamba yes, kulingana na ishara ni kulingana na ukweli. Hili ndio jambo ambalo lilitendeka kwa nani? Kwa Koma. Baada ya kusema hayo, Koma akasema kwamba usiondoke mpaka nitakaporudi. Hey, Loba anaongea na roho agizo kula vitu, anamwacha shambani, anamwambia mimi naenda kwanza, lakini usiondoke, nakuja. Naye roho agizo kula vitu, hana papara, hana wasiwasi, haongee kitu kibaya, anasema nenda, utanikuta hapa. Usiondoke mpaka nitakaporudi. Mlinzi akajibu, mimi nitakaa hapa mpaka utakaporudi. Loba, huu ni upendo wa namna gani? Mtu ametoka shambani, ana jambo ambalo ataenda kulifanya, kwa sababu kila mtu atauliza ni sasa alimwacha ili aende wapi? Tunaendelea kusoma ili mpate kujua. Kwa hiyo Koma akaenda. Sikilizeni sasa msikie kile alichokiandaa. Kwa hiyo Koma akaenda kuandaa mwanakondoo na mkate uliotengenezwa kwa kilo 30 za unga. Aliweka nyama kwenye kikapu na juisi ndani ya sufuria, akaileta chini ya mti mtakatifu na kumkabidhi mlinzi. Sikilizeni kwa makini. Mlinzi yuko shambani na Koma, wanaongea na Koma. Koma, oh, nipatie nani alama, ishara, ili nione kweli kweli wewe umetumwa na Luba. Akasema basi naomba kwanza unisubiri, mimi naenda na kuja. Roho agizo kula vitu, naye akasema kwamba nenda utanikuta. Ameenda akachukua mwana kondoo huko huko, akaandaa ni nyama, lazima achune, achinje, afanye kila kitu, apike, iive, aandae kila kitu, alafu alete. Ni muda gani alichukua? Lakini alipokuja, aliporudi, alikuta huyo mlinzi yuko pale pale, hawezi kusema uongo, maana roho za agizo kula vitu haziongei uongo. Akaandaa haya mambo yote, akaleta, akaja sasa, akaleta kwa nani? Kwa mlinzi. Yaani alileta ni sadaka, ikiwa mwelewi. Sadaka, sadaka ndiyo aliyoleta. Sikilizeni kilichotendeka. Mlinzi akamwambia, kuna nukta mbili. Tete hafurahii zabihu hizi, kwa maana ni chukizo, ni abomination. Haya ndio mambo ambayo yanatendeka. Sadaka, watu wanaweka sadaka, wanatoa sadaka, ni chukizo, ndivyo alivyomwambia. Kwa hiyo wengine watajiuliza, sasa kwa nini alimwacha kwanza aende? Yeye mwenyewe hakumlaga, hakumwambia kwamba naenda kuandalia chakula kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza, maana roho za agizo kula vitu ni hazili chakula, hazina haja ya chakula, hazili, hazina haja. Mnaona? Na haya mambo ya nani ya sadaka ndiyo yameingiza watu hadi wakati huu katika matatizo makubwa. Watu wanatoa sadaka, wanafikiri kwamba watu wanamtolea Mungu sadaka. Mungu wa wapi? Mungu wenu anakula, ana nini? Hizo sadaka ambazo mnatoa, mnajua ni wapi ambapo mnapeleka hizo sadaka zenu? Yeah. Mngejua ni nini kilicho nyuma wakati unapotoa sadaka, hizo sadaka zenu zinaenda kwa roho gani ambazo zinapokea hizo sadaka? Wengine hawezi wakalala hapo. Kuna wengine ambao hawezi wakalala. Wengine watawaambia kwamba hao sijui wanaongea neno gani ambalo wanasema panda mbegu, panda mbegu, sijui kama sijui madhabahu kitu gani. Hamkeni, eh? Hamkeni ndugu zangu, hamkeni katika usingizi huu. Haya ndio mambo ambayo yameingiza taifa huko. Na hili jambo ambalo limetokea kwa Koma hapa ni jambo pia lililomtokea nani? Sango, ambaye ndani ya Biblia za kisasa watamuita Abrahamu.
Abrahamu naye ndani ya Biblia za kisasa alimkaribisha Mungu, akamkaribisha Mungu, alikuwa na malaika wawili katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 18. Akaja akawaona, akawaribisha Mungu, akamkaribisha Mungu na malaika wengine ambao alikuwa naye wawili. Akamwambia nitawaandalia chakula, mtaosha sijui mtanawa miguu, alafu mtaendelea na safari yenu. Mungu na wale wengine wakasema hakuna shida. Akaenda kuandaa mwana kondoo, mwana ng'ombe, mtoto wa ng'ombe huko, yani nyama ya ng'ombe. Akaandaa, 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 ambaye ni Abraham. Akaleta na maziwa pia, akawekea Mungu pale na wale malaika wawili. Mungu akaanza kula, akanywa pia na maziwa yote yamwe. Sio kwamba labda naongeza zinapunguza, mnaweza mkasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18, na ili kwamba mdhibitishe kwamba alikuwa ni Mungu. Wengine wataweza vingine, mnaweza mkaendelea hata kwenye sura ya 19. Kwa hiyo Mungu anakula kiumbe chake ambacho alikiumba. Huu sio uchawi. Ni kama vile umezaa mtoto wako alafu tena unamla. Ingawa Mungu hazai, lakini anaumba. Yaani anakula kiumbe alichokiumba. Haya ndio mambo ambayo Koma naye pia alitaka kufanya. Lakini mlinzi akamwambia, hey, Tete hafurahii dhabihu hizi, kwa maana ni chukizo. Usifanye hivyo, jinsi ulivyofanya sio vizuri. Koma alishikwa na woga. Yes, anatakiwa kushikwa na woga kwa sababu hakuwa na huo ufahamu. Aliona labda anaweza akafanya hivi, lakini alishikwa woga akasema mara mlinzi akanyosha mkono wake na kwa ncha ya fimbo takatifu aliyokuwa ameishika akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ulitoka kwenye mwamba na kuteketeza nyama na mikate. Namna hiyo mlinzi alitoweka. Ili kumwonyesha kwamba kitu alichopenda kukifanya ni chukizo. Ni chukizo, sio vizuri kufanya mambo kama haya. Na baada ya hapo sasa Koma ambao wanasema Gideoni akaingia katika wasiwasi. Koma kisha akaelewa kwamba dhabihu ambayo alikuwa ametoka kutoa ilikuwa chukizo, na akapaza sauti, ole wangu loba. Yeah. Ah. Hakika nimefanya machukizo na sasa nitaonja fumbo la zabibu za mauti. Nasema basi nimemalizika na kufa. Hey, nani aliniingiza huku? Kumbe nimeingia katika chukizo. Kwa hiyo akaogopa, sema kwamba basi nimefariki, namalizika. Hapa ni adhabu tu kutoka kwa Mudima Bikokiseli, namalizika na kufa. Lakini kitu ambacho hakuelewa ni kwamba kwa kosa hili asingelikufa. Kwa nini? Asingelikufa kwa sababu tayari mlinzi ameshamwambia kwamba nimekuja ili uende kukomboa wenzako. Sasa amefanya hiki kingine baadaye tena afariki. Ina maana kwamba tayari huyo mlinzi atakuwa amejipinga. Je, unafikiri kwamba roho za agizo kula vitu wanaweza wakajipinga? Hapana. Yaani hawakuona kwamba hayo yanaweza yakatokea? No. Ni ndani ya Biblia za kisasa tu ndio tutaona mambo kama haya ambapo Mungu anajutia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6. Mungu akajuta. Ukijuta kwa kitu ni kwa sababu haukujua matokeo ya hicho kitu yangekuwa namna gani. Ndio maana ukajuta. Ndio maana Mungu akajuta kumuumba binadamu. Ndivyo ilivyoandikwa. Maana kwa mujibu wa hiyo, inaposemekana alijuta kwa kuona kwamba aliumba binadamu, ina maana kwamba angelijua kwamba binadamu angelifanya vile, asingelimuumba. Ndio maana yake, ndio maana akajuta. Kwa hiyo asingelifariki yeye, asingelikufa, hapana. Maana ni jukumu ambalo anatakiwa kulifanya. Ndio maana lakini mlinzi akamwambia kutoka agizo kula vitu, akiwa sasa amesharejea mlinzi katika agizo kula vitu, ndipo akaongea tena na Koma. Lakini mlinzi akamwambia kutoka agizo kula vitu kupitia roho ya Koma, uwe na amani, usiogope, usibwe bongo, hautakufa kwa ajili ya hili. Maana yake ni kitu gani?
Haijamaanisha kwamba hatakufa, atakufa, lakini kwa ajili ya hili wala usiogope, hautakufa. Kwa hiyo roho ya Koma ikatusema, hey, afadhali, afadhali. Koma alipaita mahali hapo kumrazi Loba Bola Mbole, Loba Bola Mbole, yani Loba anatoa amani. Hii ndio historia fupi ya yule wanayeita Gideoni ambaye ni Koma, namna gani malaika wa Bwana ndani ya Biblia za kisasa alivyomtokea, lakini tunajua kwamba alikuwa ni mlinzi ili kumpatia jukumu la kwenda kuwaokoa ndugu zake ambao walikuwa katika vita na ndugu zake tena wengine, lakini baadhi walijitambua, wakalia, wakaomba msaada wa kiroho na kweli wakapewa huo msaada, na Koma ndiye ambaye ni Gideoni alitakiwa kufanya hiyo shughuli, hiyo kazi ya kukomboa wenzake ambao walikuwa katika shinikizo la wadipa wasioanzishwa. Kwa hiyo ndio hayo, Loba anaendelea kujitukuza. Mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula 100. Iwe hivyo.